Kufuatilia kwa wahusika wa hapa Tumbe na wahusika wa wilaya na wahusika wa mkoa na wahusika wa taifa. Yale masuala ya kubabaishana sasa yamekwisha sasa.
Amina, Mwenyezi Mungu akujalie.
Kwa maana hiyo, hii ni haki moja. Hii ni haki moja ambayo ni ya kiserikali. Kuna haki ambazo zitakuwa ni za taasisi za watu binafsi, tutaziomba na zitawafika biidhnillah. Mumenichagua hamtojuta. Na niliwaambia nichagueni hamtojuta. Kwa maana hiyo sasa hivi sasa kazi. Hapa kazi tu sasa. Jamaa tupale pamoja, Tupale pamoja, kazi inaanza sasa. Tupale pamoja? Kwa maana hiyo sasa hivi kazi kubwa tulionayo ni ufuatiliaji wa nyie katika maisha yenu, katika kutafuta maisha. Kwa sababu yule aliyekuwa ana matatizo ya choo, mimi nina matatizo ya choo, basi taasisi itakwenda mbio kuhakikisha kwamba umejengewa choo. Kwa sababu hali ulionayo uende mwituni, hali ulionayo uende ukachimbe shimo pahali. Kwa vile tumewaita hapa katika kuzungumza mambo yasiyopungua matatu, manne, matano kwa maslahi yetu sote. Jamaa, tufahamiana? Kwa maana hiyo, ikiwa uko nyuma kunitokezea udanganyifu, kunitokezea nini, kunitokezea hofu, kufuatilia, lakini sasa hivi sasa basi patosha. Sasa hivi tutakafanya kazi ili paeleweke kwamba mwakilishi na mbunge na madiwani sasa hivi wanafanya kazi. Diwani mmoja pamoja na mbunge wako njiani wanakuja, lakini haya masuala yote tuko pahali pamoja. Sisi ndio tutakao wafuatilia nyie kuhakikisha kwamba haki zenu zimepatikana. Jamaa, tupo pahali pamoja? Tunayozungumza mwayafahamu vizuri sana? Kwa vile wale wazee walio na hawa watoto wenye kupata hii mitihani wawe na subra, kwa sababu subra ni jambo ambalo kanalileta Mwenyezi Mungu. Tusubirie, unaposubiria unapata kheri. Kwa vile waandishi wetu wa habari hapa wanaoandika watuandikie ripoti kwamba kulingana na hali halisi ilivyo, mwakilishi wa jimbo la Tumbe pamoja na mbunge pamoja na madiwani wanaziomba taasisi mbalimbali, taasisi za kibinafsi, za kishirika, hii ripoti waipate na waonyeshwe kwamba kuna watu wenye mitihani hii, watu wenye ulemavu? Unafahamu? Ili kwa watu, kwa sababu wale watoto wanaoumwa na wale wazee wao vile vile na waumwa, kwa sababu akiumwa mtoto na mzazi aumwa, unafahamu? Lakini kwa kuwa afuata amri ya Mwenyezi Mungu, lazima inakwenda vile vile kutokana na amri ya Mwenyezi Mungu. Kwa maana hiyo, sasa hivi kazi kubwa tulionayo ni kufanya kazi. Mimi kuanzia hivi sasa nikitoka hapa kuanzia kesho ni mbio mbio zangu zenda kwenu kuhakikisha kwamba wanaosajiliwa wako katika orodha mpaka bara, na waliokuwa hawajasajiliwa wako maafisa ambao waifanya hiyo kazi. Unafahamu? Kila mmoja na maradhi yake, kila mmoja na mambo yake, lakini kubwa la kulichukua ni nyinyi sasa hivi kwenda mbio kuwatafutia watoto ruzuku kwa ajili ya maisha yao. Ukishapata milioni 3 utajua namna gani utalipa namna gani, unafahamu? Lakini hazina riba. Na ikiwa hutaki hivyo kazi zako waweza ukafanya kazi zako, chukuani milioni 30 watu 7. Ukishachukua milioni 30 watu 7, halafu yake ukasema nitakafanya hili nitakafanya hili, ukaendesha maisha, itakuwa sasa wajikwamua. Na sisi wakati huo huo twenda mbio kuwafuatilia hayo, Na wakati huo huo twenda mbio kuwaombea misaada kwa watu wengine. Kama kikifika kipindi cha Ramadhani, mupate futari, mupate tende, mupate mchele, mupate unga, wafanyiwa nani hao? Hao watoto wetu tulio nao. Kwa vile kiufupi nimewaita kuja kujuana, nimewaita kuja tuonane, nimewaita tuje tutambuane kwamba mwakilishi wetu wa jimbo la Tumbe na mbunge wetu wa jimbo la Tumbe sasa hivi wanakwenda katika kero kadha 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 kadha. Hii ni mwanzo. Tuna na mambo mengine. Tuna na mambo mengine ambayo twenda mbio, mtayaona kwa vitendo. Tunafahamu? Mtayaona kwa nini? Mtayaona kwa vitendo. Aliye na hili tutalifuatilia.